Bro wawili, first born wetu aitwa Pablo na mwenye nafuatia aitwa Shak ama Washira. Wanapenda reggae mbaya.
Ehe.
So ukiamka ni reggae, jioni ni reggae.
Reggae.
So the only music ningetrace kwa life yangu ni reggae.
Ni reggae.
Yes.
But how I came to do Bado Nasonga in a bongo style, honestly mi mwenyewe siwezi sema, kwa sababu pia I never grew up ati fan wa bongo ama ati nina watu naweza sema na inspire.
Ni kitu tu ulipitia tu ukigrow.
Ilikuja tu. So Kiswahili sanifu, nilipenda Kiswahili sana nikiwa shule. In fact it's the only subject nilipass sana. Yeah, so Kiswahili iko ndani yangu.
Kiswahili.
Napenda Kiswahili kwa sababu pia kwa church yetu mimi interpret ya bishop wangu.
Oh.
Wow, that is really good.
It's in me.
Okay.
Angojea.
Yes.
And Jesus said.
Na Yesu akasema
Enyewe amenishika.
umeweza.
Mziki wako two singles, Nasonga Bado Nasonga na Najua Upo.
Najua huu.
Ni mziki ambao ni very entertaining, lakini it is loaded with message. Sijui inspiration yako ni nini ukifanya mziki?
Anto natry tu kujishikilia. Anto nilimpatia song akasema what? I was doing scheduling for him.
Yes. Nimeingia kwa shida na hiyo mziki ndugu yangu.
Nashukuru.
Inspiration yako ni nini?
Ukifanya the second single now.
Yes.
Kwa life yangu ndio niokoke nianze kuwa kwa church. I've been in ministry kwa sababu in fact recording music imekam saizi. I've been more of a praiser, I've been more of a worshiper in church and a leader in church. So it's being in church na kukaa chini ya mamlaka ya church, kufunzwa, ndio imetuma nikawa kukua ile level nimekuwa. Na pia inspiration ya second song ilikamata time nilikuwa nimepitia hardship sana kwa ministry. Sababu sometimes watu hufurahia sana ukiimba hapo mbele, watu wako blessed sana.
They never understand. Oh, that is such a topic, yeah.
Ama mtu asikie Najua Upo imbless sana, like aseme yenyewe umenibariki sana, but they never know the life or the journey behind the song.
Yes.
So it came after a time I was so much discouraged and disappointment na church. Si life, life ni sawa, but church, kwa sababu in fact I recall at a time nilikuwa nimerushia mkono ministry. I was so fed up na hiyo pulpit, like serving God, nauliza God maswali, mbona nikuserve na life yangu naumia, as in sielewi uko na mimi ama uko na mimi. Ndio God akanifunza akaniambia sometimes unaweza kuwa kwa desert, kumbe unakauka, ndio ukitoka nje ukuwe beautiful. Wenye kikombe uaga lazima ike kwa moto ichomeke, iache kwa giza, ikauke, iharden poa.
Wow.
Nikitoka poa ndio ukiona hiyo color imedesigniwa poa inakuwa poa. Ndio God akanikumbusha ati all in all mimi nipo, yani abadilikangi, ni yule yule jana leo na milele. So saa zingine wewe hata saa zile unaona kama hayuko, ni spirit fulani devil hutry kutuwekea ya discouragement.
Yuko.
Kumbe Mungu ako hapo, alikuwepo na ako tu hapo bado anakuangalia, na time yake ikifika atakuinua. That's why I came up with a song na nikauliza God maswali. Ati nimekuwa nikijiuliza tena kwa sana, mbona unaniandama hivi? Nikijaribu kuhepa unanirudisha. Si ati mimi ni special sana, kuna watu wanaweza imba poa kuniliko, so si wapatie chance waimbe, mimi nikae chini. But akanikumbusha ile talent amenipatia, yeye yupo na ananitengeneza, na ndio maana leo ninaimba.
Wow. Amazing testimony right there.
Wow.
When I had that song audio, I don't know, deep down me, I thought, I wish someone can support this guy to chomoa video. And I didn't take a step, but I said, and I told a few guys, I want to support this guy at a video.
Yeah.
And when I saw the video,
Anto alikuwa anauliza, hii song haina video bado? Nikamwambia, bado haina video.
yeah. So please remind me,
Wow.
Yeah.
and please, hii ni ahadi nakupatia.
Wow.
I will do you a video.
Amen.
One of the videos. Nasikia kusupport huyu chali because anaenda mbali sana.
Take.
So please remind me.
Take that burden of the Lord.
Yes, to do that for you. And nafikiri tukimalizia tu, sijui kama na swali lolote Taji.
Yeah, wewe umesema umetoka far.
Our challenge? Yes.
Hey, tukuzishie umezaliwa wapi, umegrowia wapi?
Okay, mimi ni product ya
Basi.
IDP, ni jina mbaya, si ndio? But nimezaliwa Molo miaka mingi iliyopita, but tukafukuzwa Molo juu ya clashes 1991.
Tukakaa Nairobi.
Wow, hata si the recent one.
Yeah.
Oh man.
Kulikuwa na clashes before.
Ile ya 1991.
Eh.
So tukawa displaced sababu huko ndio tulikuwa tunakaa, tukakaa Nai. Nimegrow ya Mwiki, Kasarani Mwiki.
Ah, najua Mwiki Kasa eh.
Huko ndio nimechupia primo yangu yote St Dominic's High School, nimeenda Our Lady of Fatima. And I'm a last born kwa familia ya 7 na at background ya Wakorino. I've been a Mokorino for 21 years. Na Kilemba, nime
Wow.
Oh.
school primo na high school nayo. Till penye nimefika.
Before you go on, how is it being a Mkorino as a child? As a high school kid? Nini likuachilia? Sasa kuona venye Wakorino wanakaa. You know, the look is slowly, yeah, it's evolving. The sound is even changing. I'm sure people may notice. Eh?
To me, it was a blessing kwa sababu being trained as a Korino child, kuna venye lazima ufunzwe kwa njia za God. Yani lazima uwe church, lazima uwe faithful kwa God, lazima ufunzwe all principles za Biblia.
Come on now. Come on now.
So to me ilinifanya mpaka venye nimekuwa mkubwa, today I can make decisions on my own, not kuangalia church ama wazazi, but ni kwa sababu ya zile roots wazazi wangu walinifunza.
Come on now.
Till kafika venye niliacha kwenda hiyo church niko I think primo class 8 hapo. So venye nimeenda high school nikuwa footballer. In fact nilimake history kucheza kama the youngest footballer kwa KFF Super League.
Oh.
And
Oh.
Whoa, what?
You are a serious uko na nini ya footballer by the way.
Eh, kwa hivyo nafaa kufanya tizi na
ilikuwa talent,
Kurem.
wewe.
ilikuwa talanta. In fact nina ma certificate kadhaa na medals kadhaa za football.
Okay.
Wow.
So in fact nilifail exams form 4
Juu ya ball.
Ya ball.
juu ya football. Nina pepa ya mao kesho jioni niko zoezi, nimehepa nimeenda zoezi.
Ah.
Alafu venye nimemaliza high school, in fact kuna letana juu na wazazi sana kwa sababu football wana feel like na waste time yangu. Nikagonjeka kifua. Kabaki sasa siwezi cheza football tena.
Oh yeah.
Na pia nimepoteza education. Wazazi wamenisukuma manze nisome, manze kichwa ngumu. Naelewa tu hiyo ukimaliza high school hiyo kichwa ngumu, but
Umekuwa ball.
Eh.
nashukuru God kwa wazazi wangu kwa sababu wamekuwa wakiniwazia mema sana.
Wow.
Till one day group fulani inajiita The Warriors wakaorganize tona ground ya kudance hivyo. Wakani-invite kwa nini yao? Kwa station yao weekday. Wakaniambia niaje Dan, poa sana, salimia watu, nikasalimia watu na kilemba usahau. Kwa sababu unaweza fanya nini? Nikamwambia mimi naweza imba. Naweza jaribu. Nikamwambia hebu imba, kuna kasong nilikuwa nimeandika high school. Ya hata sijui kaliendanga wapi. Nikaimba, you make me feel so happy today. You make me feel so sweet inside. That's why I live and sing. Give all your beauty to me. That's why I live and sing. Nikaimba. Manduru ni aje?
We, hata umeimba poa.
Manduru ni aje?
Eh.
Wasichana ni aje?
Eh?
Nikaona kumbe kunaweza kuwa na fun kwa Christ. Na
Ehe.
Eh.
pia all that. Nimekuwa grau, siendi church zoezi Sunday, Sunday asubuhi niko zoezi. Nikaingia kwa hiyo group nikaanza kudance. Till God alifungua mlango na one opportunity whereby tuligawanishwa group mbili za kudance. Moja ilikuwa inaenda show fulani Blue Hat Hotel, wengine tukaenda kudansia boy fulani Limuru, aitwa Maje, ni producer kwa campaign za 207.
Eh.
Ehe.
So Makurutu ndio aliyekuwa kando, sisi tulikuwa watano tukadansia huyu msee mapro aenda hii show juu ina wazungu.
Ah.
Eh.
Ehe.
The funniest thing, hii group ilienda hakuwa na show.
Eh.
Sisi venye tulienda, mdosi wake akasema, by the way mmenibamba sana. Naweza taka mkam studio, mkam kwangu niwabaie kuku koma. Tuesday tumevaa poa, tumeenda kula kuku ni aje, tukajipata studio. Tukaulizwa ni aje mnaweza fanya, wewe unaweza imba? Wasi wasema hapana, mimi siwezi. Okay, mimi napenda kimbele mbele sana. Nikasema anaweza jaribu.
Kasema mi naweza. Eh?
Naweza jaribu.
Tukapatia track 2 minutes hapo songs, tukaandika song yetu ya kwanza kama group. Venye kulienda group ikaisha, but so far that's the first experience ya studio.
That was the first experience ya studio.
Wow.
What was it kupatana na Jackie B for you?
In the name of love. Jackie B, venye nilienda kudu song na Hazy, nilikuwa naogopa kwa sababu najua yana jina.
Yes. Eh, anajina.
Hey, alafu pia mi napenda muziki yake.
I know how it feels.
Eh.
Napenda muziki yake. Alafu ni mtafu. Kiingia studio manzee no mchezo.
Yeah, I know. Yeah.
So ilikuwa ni nervous.
Yes.
Till later tumefanya song 2 months down the line napita tao. Asikia msee ameniambia Dani. Angalia kuta Jackie B amebeba tu speaker. Niaje Dan poa, umepotelea wapi? Nikamwambia mimi niko tu. Nikamwambia niaje? Kesho jioni unafanya nini? Jioni ya saa ngapi? 5 hivi. Come studio nikufanyie song. Mimi sina song.
Nikasema sawa, ile kimbelembele tu yangu. Sawa, tupatane studio kesho. Nilienda home nikajiuliza maswali mob sana. Kwa sababu si coincidence kupata Jack B tao. Na pia si coincidence kuambia kesho come ufanye song kesho bila condition. Hajaniambia na ni sign, hajaniambia ninalipa, mimi nimeambiwa tu niende na wimbo.
Yes.
Imani yangu nilikuwa naandika hii song, najua upo kwa mat. Juu sikuwa.